Unaangalia JUU Media.
Naibu Waziri wa Nishati na Madini Zanzibar, Mheshimiwa Zawad Amour Nassor akutana na watumishi wa ZAWA wa wilaya ya Micheweni kusikiliza changamoto zinazowakabili watumishi hao. Ziara hiyo ya Mheshimiwa Zawadi imetoa fursa ya kipekee kwa watumishi wa mamlaka ya maji katika wilaya ya Micheweni kuelezea kwa kina changamoto zinazowakabili na hizi ni miongoni mwazo.
Miongoni mwa changamoto ambazo kwa tunazipata kwenye upande wa electromechanical ni kama zifuatazo. Kwanza, tunakumbana na changamoto za umeme kuzimazima. Hii ni changamoto kubwa ambayo kwa inatukabili na kupelekea kukosekana huduma. Kikawaida mashine zetu zina protection maalum ambazo kwa zinaitwa MP204. Katika hizi protection zinaiwezesha mashine inapozima kwa mara tatu ina uwezo wa kujiwasha wenyewe, lakini zaidi ya hapo kinachotokezea haiwezi kujiwasha mpaka pale ambapo kwa atapita mtu kwa ajili ya kwenda kuirestart.
Ni fundi bomba kama kawaida, lakini hicho cha ufundi bomba sina. Sababu ni fundi bomba tu, lakini cha ufundi bomba sina kwanza, na hata nikikiomba sikipewi. Tunakuwa tuna changamoto kubwa sana za zana za ufundi, na ni shindikizo kubwa hili linakuwa linatutia tabu sana, maana kiungo cha nchi 3 4 huenda na spana kamba. Spana tunatumia ni kamba za bomba hizi hapa kubwa hizo, ndio tunaenda kufunga kama vile kuni, tunasokota hivi halafu tunakaza. Naomba lifanyiwe kazi, Mheshimiwa Naibu Waziri, hilo lifanyiwe kazi kwa haraka yoyote. Halafu Mheshimiwa Naibu Waziri, kumeingia mradi wa COVID. Huu mradi wa COVID umetuua. Huu mradi wa COVID umetuua sana sana, kwa sababu hatukumjua mwenyewe ni nani. Tumesikia COVID tu, COVID, COVID. Kazi zote tulizokuwa tunazibeba makangale za mabomba ni sawa kutoka hapa mpaka Kijichame, unabeba kwa bega. Hivi mwananchi anabeba bomba kwa bega, chakula chake ni chupa ya maji ya 500. Atakuwa na uhai? Uhai kidogo umetupungukia na nguvu zote zimekufa kwa makangale. Wafanyakazi wengi hapa hawakuja, hawajiwezi hata kutoka mamao. Kuna wengine wameinama tu, wamekatika nyonga mpaka leo hawafiki tena kazini. Sababu COVID ya bomba. Sasa ile bomba wabosi wetu hawakutueleza tukajifahamu. Tuliambiwa COVID ina pesa zake, lakini pesa hatuzioni. Na sie COVID hawa, kama mabosi wetu wangetueleza vizuri, tungefahamu sisi la kufanya, kwa sababu tungepanga muda wa kwenda kazini na kutoka kazini, kwa sababu ni kazi nzito. Lakini tulikuwa tunatoka hapa saa 3 au saa 4 mpaka saa 12 za jioni ndio tunarudi kwenye mabomba ya COVID. Mabomba hayo ya COVID yanataka kupangwa mpaka sasa hivi nakwambia haijesha, kazi inaendelea. Siku zote tukiuliza angalau posho inakuwaje? Ah, tushatia saini, tushatia nani? Masaini fomu ngapi? Tushatia masaini. Hazifiki. Posho hii tuna mwaka wa pili au watatu hatujapata posho. Tukiulizana kila tunapoenda kwa mkurugenzi mkuu, vipi? Hatujui. Hili posho hapa si hivi kweli jamani. Mfanyakazi ikiwa hana nguvu ataifanya vipi bomba hiyo?
Hema tupatiwe trekta, hatuna kwa shughuli zetu na milima ile naionayo kule naona hatutoki huko kwa wenzetu, sijui naona pengine ipungua kidogo, lakini huku kwetu tu kuelekea kwa Makangani bila kupata trekta la kuweza kupita yale matutatuta tutashindwa kufika. Na kama ungalikuwa hapo kitaka angalau siku moja tuelekee kule Machopeni kwa kwenda angalau ile bomba linalopigwa mapanga tukalifanya fanya kidogo kaliona kidogo. Kwa hivyo naombi hilo kwamba tupatiwe trekta, maana hakuna.
Akimwakilisha mkurugenzi wa ZAWA Pemba, ndugu Majid Saleh ametoa ufafanuzi wa baadhi ya changamoto zilizoainishwa na watumishi hao.
Usafiri.
Kuna swala la usafiri nalo limezungumzwa kwa upande wa Micheweni. Ni kweli mimi nikiri kwamba swala la usafiri tunalo kwa ZAWA Pemba nzima, si Micheweni tu. Na utaratibu wetu kwenye usafiri, Mheshimiwa Naibu, ni kwamba gari zote ziko makao makuu mpaka sasa hivi. Asubuhi tunakuwa tunawasiliana na afisa maji wa wilaya, anapanga kazi zake. Akishapanga kazi zake anasema, leo niko Micheweni, leo niko Makangale. Kwa hiyo kwa mujibu wa kazi zake ndio tunamletea gari. Lakini gari ya kusema hii ni ya Micheweni haipo, hii ni ya Wete haipo, kwa sababu tulizo nazo hivi sasa hivi zinazofanya kazi ni tatu.
Changamoto ipi ili ufanye kazi kwa ufanisi? Kwa nawapongeze sana na niwaombe muendelee kuwajibika, na kama nilivyosema kwamba tunategemea malipo hapa duniani, lakini na kesho akhera. Yale yote ambayo yapo juu ya wizara mimi nitayachukua, nitayapeleka wizarani. Imani yangu kwamba vikao hivi hakitakuwa cha kuanzia, na mirejesho lazima irudi kwamba tulipozungumza hivi, lakini kule tumpata, nitakwenda nitawaambia mtakachonijibu na nyinyi nitawarejeshea. Lakini kitu chengine humu ndani yake ilikuwa kuna baadhi nilikuwa najiuliza maswala, nilikuwa nikitaka mnisaidie tu. Naanza huku mwisho huku. Uhaba wa wafanyakazi ni wangapi waliopo na mahitaji ni wangapi? Kwa mfano kama wilaya yetu ingefanya kazi vizuri, tungekuwa labda tungehitaji wangapi?
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.